Inakaa mtoto.
Babe tena. Hey.
Msichana, takunyorosha.
Ninyoroshe kuja.
We. Mimi nashangaa mbona
Usemi kitu.
Mbona
Nimesema msichana unyamaze.
Ama kwa sababu wewe ni jeshi. Wewe ndio.
No.
Listen.
Rudisha bunduki.
Listen.
Please, please.
Rudisha, please, Kate.
Usiniue.
Kate. Kate. Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment, and also remember to share. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, I have parents. Niko na, ulisema jina lako ni nani?
Richard.
Richard. Niko na Richard hapa hivi, alafu niko na Bansi.
Bansi.
Sawa? Banis. Bansi ama Bansi ni gani?
Banis.
Gani? Which one?
Zote.
Zote ni zako. Mimi najua Banis.
Zote ni zangu.
Sawa? So guys, meanwhile before tuanze, kama unataka kuingia trading na hujaipata time ya kuingia trading na hujaipata nafasi ya kuingia trading, on the first comment nimekupinia link ya Toprex Trading. Toprex Trading ni platform ambayo inakupa signals za trading in Binance, binary, forex and everything, and signals ziko accurate. So ingia pale uweze kujoin, subscribe na kila kitu iko fresh zaidi. Wacha nianzie na hapa. Richard, uko vipi?
Yeah. Unavyoniona na napata nguvu. Nilikuwa kwa wheelchair, sasa nimeweza kupona.
Daktari alikuambia na sasa una regain vizuri.
Na regain, at least naweza kusonga kidogo. Yeah. Leo hii nimekujia mahari yangu kwa kwamba yule msichana ambaye nilikuwa nimeoa aliamua kusema mtoto si wangu kabisa. Na mimi ukisema hivyo sioni kama tunaweza endelea vizuri. Ndio maana leo nimekuja kuona wazazi. Mi mahari yangu naitaka. Sioni kama tutasaidiana na hii familia. Mimi nimechoka. I want to live, man. Nimechoka. Huu si kazi, msichana si mmoja. Msichana ni wengi. Mimi utanitesa hii Nairobi. Eh? Pe mahari yangu bana. Hai, nimechoka bana.
Simple and clear.
Simple and clear.
Mahari gani hiyo yenye ulirudisha?
Mahari wewe, mahari, nilitoa mahari kwa hii familia.
Kwa hivyo juu ulitoa.
Ati kwa hivyo juu nilitoa. We were married.
Yes, you were married. Mahari huku nitolea, ulitolea mtoto wako.
Mtoto wangu ako wapi?
Yeah, your firstborn kid.
You say that kid is not mine.
Firstborn, secondborn ndo si wako.
No. You say that kid. No, you say that kid is not mine. True or not?
Niko na watoto wawili.
Ulisema mtoto si wangu.
Mmoja ni wako, mwingine si wako.
We, Baba Kate, nasikia mambo yako hapa.
Yes, nimesikia hii mambo na ni mambo mazito na lazima tuongee tuone itakuwa namna gani, kwa sababu mtoto wangu tumekubali kama familia ya kwamba tulipata mahari kutoka kwa kijana yetu.
Ni ukweli mahari ilileta.
Ni ukweli mahari ililetwa, lakini ni vizuri sana, lazima tuongee kwa sababu hao wako na watoto na mara nyingi sana tutajua vile tutafanya. Wacha mama Kate pia aongee tusikie anasema nini.
Mama Kate, uko na lipi la kusema?
Mi nitasema huyu kijana kweli namjua, na ameoa msichana wangu na walikuja nyumbani na akalete mali, lakini sasa sitaki waachane, nataka tuongee, waelewane, watu ni kuongea, sitaki waachane kabisa.
Mimi kwa heshima mama, mimi sioni tukiongea kwa sababu huyu msichana ile mama amenionyesha imenitosha, nimefika mwisho. There is no way huyu msichana ataniambia mtoto si wangu, alafu anataka tuendelee kukaa pamoja. Itaeleweka kweli? Alafu kuzidi sana anaenda kucheat na ana cheat na bwana ya sister yake. What is that? Hiyo ni nini? Hadi wewe tu kiakili huoni hiyo ni makosa unafanya? Huoni hiyo ni makosa?
Makosa gani?
Hiyo ni makosa kubwa unafanya. First of all, you don't respect me.
Niliwaambia mi sina makosa. Makosa sina na hakuna mahari inarudishwa.
Ati hakuna. Mimi nataka mahari yangu.
Mahari hairudishwi.
Itarudi.
Hairudishwi.
Itarudi.
Imesimamia mtoto wako wa kwanza.
Mtoto nipe mtoto niende naye.
Wa pili achana na yeye.
Sasa Banis
I
Hakuna mtoto
nikuulize,
will take custody.
unaenda na yeye.
Banis nikuulize. What like wazazi wanaibika hapa because of all those things?
Sasa hata wakiaibika ishafanyika.
Wani wanaibika?
Ishafanyika hata wakiaibika.
Nasikia vile Banis anasema.
Nasikia vile anasema, lakini sio vizuri sana. Lakini lazima hii mambo, hakuna kitu ngumu ambayo inaweza fanya tusisuluhishe maneno. Kijana yetu tunampenda kwa sababu alileta mahari. Msichana yetu pia tunampenda, lakini hii tabia yake tunataka tukemee, tuongee na yeye, tuone vile atawacha hii tabia, lakini warudi wakae pamoja, tuone vile mambo itakuwa vizuri. Kwa hiyo kurudisha mahari ni ngumu, kwa sababu mahari vile alileta mahari, kwa kusema kweli, mama Kate, siku hiyo tulikuwa na sherehe, Tulikuwa na sherehe sana.
Huyu
Mpaka kijana wetu tulimkaribisha pamoja na familia yao. Tulikuwa na sherehe kubwa na ile sherehe ilikuwa mzuri sana. Msichana wetu tunampenda sana. Sherehe ilikuwa hata tulikuta pesa ambayo tulikopa wakati tulikuwa tunafanya hiyo sherehe, wakati alileta mahari. So we used a lot of money. So wakati wamekuja hapa anataka mahari, lazima tukae chini tuzungumuze, tuone. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wazazi tunataka wakae na amani, wakae polepole. Hakuna kitu ambayo inaweza kuwa ngumu ambayo tuweze suluhisha. Ama wewe kuna kitu unaweza sema?
Mimi nitasema tutaongea na tutaelewana na tutarudisha mali, kwa sababu hata wewe kijana ni wetu na tunakupenda. Kwa hivyo hatuna mali tunarudisha.
Mimi mali mtanipatia or else me I will sue you. Huyu msichana huyu amenionyesha mambo. Yaani wewe uliniambia mtoto si wangu. Ndio ama la?
Tuko na watoto wangapi?
Ah, nimejibu swali yangu, acha kuniuliza swali na swali.
Mtoto mmoja ni wako, huyu mdogo ndo si wako.
Atakuwaje vipi sure kama wa kwanza, kama mwingine umefanya hivyo?
Kama hadi unasema watoto ni wawili, nitajuaje hadi ni wangu kweli? Hadi DNA mimi lazima tutafanya hiyo DNA tutafanya.
Aya, ifanyike.
Eh?
Ifanyike.
Unadhani siwezi fanya?
Fanya.
DNA tutafanya.
Ifanyike.
Lakini in the meantime leo kitu imenileta hapa ni mahari yangu nimekujia.
Lakini hakuna mahari inatoka, mahari yenyewe imesimamia mtoto wako wa
Sitoki hapa bila mahari.
Na last time, unaona last time alikuwa kwa wheelchair, si ndio?
kwanza.
Ameweza mwaka mzima hajaitembea.
Juu yako.
Juu yangu tena.
Juu yako, si ni wewe ulinifanyia majambo wewe ukanipeleka juu wapi nikakalia wheelchair for a whole year. A whole year. Unajua ni vitu ngapi nime lose for a whole year wewe?
Ni ukweli? Ni ukweli ama ni uongo?
Mimi nikakupeleka wapi?
Usikasirike wewe.
Nilikupeleka wapi?
Ulifanya nikalie wheelchair for a whole one year. A whole one year. I've lost a lot of contracts, nime lose a lot of deals because of you. Alafu sasa unataka turudiane? Haiwezi. It cannot. It can't. Mahari yangu lazima mnipatie. Or else I will sue you. I will call my lawyer.
Hakuna mali inatoka.
I will call my lawyer.
Mali haitoki. Upende usipende, mali haitoki.
Mtanipatia.
Haitoki.
Mtanipatia.
Haitoki.
Hadi mimi unajua najua madaktari, nitakuweka kwa wheelchair pia wewe. Unacheza na mimi?
Hakuna shida, lakini mali haitoki.
Unacheza na mimi?
Mungu wangu amenishikilia, hizo nguvu zako za giza haziniwezi.
Yaani nguvu zako za giza ama zangu?
Zako za giza hizi zenye zinakuweka kwa wheelchair.
Yaani msichana aliyeniweka kwa wheelchair mwaka mmoja ndiye anasema niko na nguvu za giza mimi. Mimi.
Zinakuweka kwa wheelchair. Hata
Yaani
Wazazi, mnasikia mambo kweli?
nashangaa. Mimi nilifikiria uko umeshikwa na accident, kumbe ni nguvu za giza.
Eh? Unasikia mambo ambayo yako hapa?
mama, acha nikuambie.
Nasikia.
Mimi niliamka asubuhi tu moja. Asubuhi siwezi kutembea. Na tulikuwa na huyu msichana wako. Ni vipi siwezi kutembea na nimeamka? Siwezi tembea tu hivyo. Wewe unaweza amka tu siku moja tu, ai, miguu ifanyi, ai, mgongo inafanya nini? Na mko na msichana, utafikiria vipi wewe? Na msichana pia
Alafu na akuache aende mtu mwingine.
Exactly.
Sasa unajua hata kama haukumuona utaanza kumdoubt yeye.
Exactly.
Hmm?
Utamdoubt.
Nitamdoubt. Na ndio maana nimekujia mahari yangu. Mimi leo hii ningetaka tu mnielewe namna hii. Sitaki kuongelesha msichana wenu kwa nitakasirika na nafanya kitu ambayo hamtapenda. Mimi kwa heshima tu nimekujia mahari. Hata kama mtaamua mtanipatia mahari nusu, hiyo ingine nitakujia. Mimi tu nimalizane na huyu msichana, nioshe mkono, nitoke kwa hii familia, niwache kwa amani.
Hata uongee nini, hakuna mahari inatoka.
Siongei na wewe. Siongei na wewe.
Uongee na wazazi ufanye nini,
No,
Siongei na wewe.
hakuna mahari inatoka.
staki, staki. No, staki,
Hakuna mahari inatoka.
Unajua siongei na wewe by the way.
staki, staki, staki mpigane.
Hakuna mahari itatoka.
Staki, staki mpigane tafadhali.
Unajua huyu msichana
Songa huko.
Wewe,
Songa huko.
anajaribu by the way.
hakuna mahari
No, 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 no.
Don't try me.
itatoka.
No, bro, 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 simama hapa, simama hapa.
Hakuna mahari inatoka.
Don't try me.
Simama hapa, simama.
Hakuna mahari itatoka.
No, sitaki mpigane, sitaki mpigane.
Ai!
Kuja kaa hapa kando bro. Kaa hapa, kaa hapa,
Nitakasirika.
Tutaelewana kama wazazi.
kaa hapa. Tutaelewana, tutaelewana.
Wakati ulikuja kwa hii boma, ulikuja tuongee au kukuja au tukujia vita.
Eh? Hmm?
Ndio wakati tunakumbuka wakati ulikuja kuleta mahari tulifanya sherehe.
Baba nikikuja
Mimi kama mzazi tulifanya sherehe kubwa, sherehe ya amani, sherehe ya kufana.
najua baba.
So wakati umekuja hivi lazima maneno tutengeneze polepole, msikuja hapa na hasira mara mnataka kupigana. So vitu lazima tutengeneze polepole.
Najua.
Wewe ni kama mtoto wangu, lazima uelewe ile kitu naongea mimi kama ni babako pia.
Naelewa. Naelewa. Naelewa.
So usikuja hapa na fujo ya kwamba tunataka kupigana hapa sijui na nini. Kwa hiyo hiyo kitu vile imekaa lazima tukae chini tuzungumuze.
Lakini baba hadi itabidi tu unisikize.
Yeah.
Nikikuja kwa hii familia nilikuwa na miguu mbili ambayo yana function vizuri. Yaani nikaolewa na sikuongeleshi.
Si bado unatembea ama utembei? Si unatembea?
So Bernice, tafadhali sitaki tupigane.
Sikuongeleshi.
Sitaki tupigane. Nataka like tuheshimu hata wazazi wako hapo. Unajua wazazi wako calm.
Huyu ana heshima huyu.
Unaona? Wazazi wako calm. Let's be calm tafadhali. Si ndio? Okay.
So baba, mimi nasema hivi. Nilikuja kwa hii familia nikiwa na miguu miwili nikitembea vizuri. Alafu nikapatana na alikuwa mzuri. Sijui nini kilimuingia hapo katikati. Akaamua aende kucheat na mwanaume mwingine. Alafu kuzidi sana aniweke kwa wheelchair. Yaani tu hiyo ni roho gani hiyo inakufanya ukue hivyo hadi wewe baba, kusema tu kweli.
Lakini kijana wangu, ile kitu nataka kuambia kwamba wakati unasema ulikaa kwa wheelchair kwa mwaka mzima na sasa naye already umeanza kugena kutembea. Wacha hasira. Mungu atakuonekania, utatembea na hii maneno yote tutatengeneza.
Kwa sababu kama umeshatoka kwa wheelchair, sasa hii nayo uko kwa crutches, which means unaendelea kukua, unaendelea kupona. So wacha maneno mingi ndio tutaona vile mambo itakuwa, kwa sababu maneno yake lazima tuongee na yeye, kwa sababu mko na watoto, mko na mtoto ambao anasema ni mtoto wako. So huyu mtoto akisikia kwamba wazazi wanagombana, huyu mtoto sasa ataenda upande gani? Mzazi, mtoto ataenda upande gani?
Nipeni mtoto nikae na yeye, nitakaa na yeye. Naweza mlea.
Unaweza mpa mtoto akae naye?
Mtoto sikupi mtoto.
Nitakaa na yeye.
Unless tulikuwa labor room na wewe. Mtoto sikupi.
Hebu umesema aje hadi hajui kuzungumza huyu. Umesema nini ati?
No, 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 no bro.
Unless tulikuwa
Eh?
Tafadhali.
labor room na wewe.
No, no, tafadhali.
Unajua kuzungumza kweli?
No, tafadhali.
Eh.
Bro, bro, sitaki.
Umesema nini?
Unless tulikuwa na wewe labor room.
No, sitaki mpigane.
Kijana, nimesema wacha hasira.
Tafadhali. Sitaki mpigane.
Unasikia?
Sawa?
Nimesema wacha hasira.
Sitaki mpigane.
Si unaona vile anakuwa tu sarcastic.
Let's learn to control. Tafadhali.
Hizi ni nini huyu?
Tafadhali. Sitaki mpigane.
Atakula kofi saa hii.
Sitaki mpigane.
Hakuna mtoto unapata.
Sitaki mpigane.
Atakula kofi.
No, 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 no,
Enda.
Nimekwambia wacha hasira.
bro.
Utakula
No, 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 bro.
Eh, hapana, hapana, msipigane,
Bro, tafadhali, tafadhali.
Wewe.
Sitaki mpigane bro.
msipigane.
Sawa? Sawa, bro, simama hapa tafadhali. Nakuomba tu.
Nimekwambia wacha
Tulia,
Sawa?
hasira.
hadi tukiongea unasikia kuna kitu wananiambia hapa nimekalia wheelchair sasa niko sawa.
And learn to control your mouth tafadhali. Sawa? Bernice, Bernice, Bernice.
What are they telling me?
Okay, come niongee naye kidogo basi. Kuja niongee naye kidogo.
Wananiambia nini hao?
Kuja niongee naye kidogo. Kuja niongee naye kidogo.
Wananiambia nini hao?
So, kila kitu kwa bro, we just come.
Ah,
We can do a DNA test. DNA test ni rahisi sana.
ni sawa lakini
Sawa? We can do a DNA test. Sawa? Ako na mdomo, yes, but you can do a DNA test.
Unasikia hadi ana heshima mbele ya wazazi huyu.
Hmm?
Hana heshima hadi mbele ya wazazi msichana. Eh?
Just wewe vumilia tu. Sawa?
Si nikule tu moja tu kofi tu nisikie mzuri.
No, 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 sitaki vita. Sitaki vita. Sawa? Bernice, tafadhali, what we are supposed to do, tunafaa control our when tunaongea. Sawa? Sitaki tupigane hapa, tukawa hivyo hivi kusolve mambo. Na kupigana mbele ya wazazi sio vizuri. Sawa? Mimi I have one suggestion. Can we plan and we do a DNA test?
Yes.
Uko
Eh, DNA
Very quick.
sawa na hiyo?
ifanyike. Mi niko sawa.
Very quick. Very quick.
Uko sawa?
Na nikipata mtoto ni wangu namchukua.
Very good. Ah ah, hakuna mtoto unaenda naye.
Yes, nakaa na yeye.
Na pia kwa kuuliza, tutafanya DNA vile unasema, ndio.
Aha. Yes, yes.
Kwa huu mtoto ambao unasema ipatikane mtoto ni wako.
Yes.
Msichana yetu alikuja kwako bila mtoto. Sasa ametoka kwako na mtoto na wewe unadai mahari. Unajua sasa kuna sehemu ambayo tunasema kwamba umekaa na mtoto wetu mpaka umempatia mtoto, which means hali yake sio vile alikuwa. Sasa yeye amekuwa mama na alikuwa msichana. Unakubaliana na mimi?
Hii yote ni yeye kujiletea. Mimi huyu msichana nilikuwa nimemweka vizuri. Hakuna kitu niliwahi kataa kumpea. I gave her everything. Kila kitu, pesa, nini.
Ndio sababu kuna kitu nauliza kijana, nataka unielewe vizuri.
Yani yes.
Msichana yetu kama alikuja kwako, hakuwa na mtoto, akakuwa kwako akiwa na mimba, akiwa na mtoto, sasa akiwa na so amekuwa kutoka kwako tena akiwa mama, sasa sio msichana tena. Mpaka ukiamua sasa kumwacha ili unataka mahari, so mtu mgani ambaye anaweza kubali kuoa mama badala aoe msichana?
Sijui si ataenda leo na huyo sijui ni Derry kama ni nani. Si atamuoa. Si ulisema atakuoa? Si uende akuoe. Enda akuoe uone kama utapatiwa ile gari nilikununulia. Eh? Enda akuoe. Utarudi tu hapo ukinipigia magoti wewe. Endelea kuwa sarcastic hapo venye unaniangalia. Ni wewe naongelesha. Utanirudia. I promise you that for a fact. Utarudi.
Ndio sababu tunasema wacha kupeleka maneno polepole huko kuja hapa vita, lazima tuongee kama mimi ni mzazi, lazima tuongee polepole, itakuwa mzuri.
Yes. Yes. Aya.
Kwa sababu tunajua kwamba maisha yenu nyinyi pengine hamuoni maisha ya mbele, lakini sisi tunaona kwamba hata sasa hivi mkigombana, kesho mtakuwa pamoja.
Aya mzee mimi yes. Baba, mimi naona maisha ya mbele.
Mimi najua vile tuko mnakuwa. Sawa.
Shida ni huyu msichana amefungwa macho. Aoni. Aoni. Mimi nimejaribu kumuongelesha, dadake alijaribu. Mimi sijui kama mama utaweza kumuongelesha aweze yaani tu akili yake irudi sawa. Juu ni kama mimi like literally huyu msichana like amenishinda kabisa. Siwezi ishi na mtu akili yake iko sawa.
Eh.
Ama mmesema la mtanipatia mahari. Muongelesheni msichana wenu. Sitaki mambo mengi.